Mimi naamini ndugu zangu, wakati sasa umefika tubadilike kama taifa. Lazima tuache nchi nzuri kwa ajili ya watoto wetu. Sisi tumekula ni kwa sababu wazee wetu kwenye mapori yale walikuwa hawaendi kuchoma moto na kufyeka fyeka tu ili mradi. Hapana. Walikuwa wanaenda wanaokota kuni kavu kama ni za kupikia. Na kama ni miti ya kujenga walikuwa very selective. Sio hii ya kwetu sisi unafyeka, yani kama vile una ugomvi na miti. Kwa tujifunze pia na kwa wenzetu ambao wamefanya vizuri katika maeneo haya. Sasa wao walifanya kwa ajili ya shida. Sisi nafikiri hatuna shida, hakuna jangwa hapa Dodoma. Hapa this is not semi-arid at all. Tunao uwezo wa kuibadilisha Dodoma ikawa ya kijani kabisa kabisa kabisa. Tukiamua kwa pamoja tunaweza. Mtu wa mkaa na kujaja anakaa hapo, kambi yetu iko hapa nzuri kabisa. Vijana na wakuta hapa kila siku kwenye shamba la mizabibu. Yule mtu alikaa pale mpaka kate miti achome mkaa, tulikuwa wapi? Hili halikubaliki kwa sababu tunacheza na mazingira. Tunaharibu nchi yetu kwa mikono yetu wenyewe. Mstahiki Meya, nimekuona huko hapa. Nimekuona na watu wako wataalamu wote. Haiwezekani kwenye sheria zetu ndogo zinasemaje? Kwa nini tunashindwa kuweka sheria na kuzisimamia? Sio sheria tu, sheria ndogo za kuwadhibiti hawa wachoma mikaa, wafugaji hawa, kwamba eneo hili hapana. Ndio maana Mwalimu aliweka kambi hii, hapana. Mimi nakumbuka pale ng'ambo pale, sikulikuwa na kijiji, si mliwatoa? Mliwatoa mkuwatoa? Mliwatoa ili tulinde hili bonde, lakini baada ya muda tumelala usingizi, basi kesho tutalia maji Dodoma hakuna.
Tunalo jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba tunakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba hili zoezi linafanikiwa kwa kiasi kikubwa. Lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa mkoa wa Dodoma hadi sasa tumeshaandaa miche takriban, maka tulikuwa tuna lengo la kupanda mvua zikinyesha takriban miche milioni 2. Tumeshawaandaa taasisi zetu zote, mashule yote, vituo vyetu vya kutolea huduma za afya, ofisi za vijiji, kila taasisi iliyoko katika mkoa wa Dodoma zikiwemo na kaya za Wanadodoma, wote watapaswa kupanda miti. Kwa hiyo hilo tunasubiri tu kwamba mvua zikishanyesha hilo tulisimamie kana kwamba tulivyosimamia hii miradi mingine.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.